Nyumba ni choo. Nyumba ni choo ni sera yenye maana kubwa sana miongoni mwa jamii zetu tunazoishi nchini. Maana ya msemo huu inadhihirika na kupewa thamani zaidi katika kijiji cha Matata, ambapo kijiji hiki kilikuwa mbioni kupoteza uhalisia wake kutokana na ukosefu wa huduma muhimu ya choo. Ghafla kijiji kilipoteza sifa yake. Je, nini sababu? Ungana nami katika kisa hiki tupate kujua yaliyojiri.
Mama, nataka kujisaidia.
Na wewe kila wakati kujisaidia shambani na njiani tena kaa.
Tumbo linaniuma mama.
Haya, nenda haraka kwenye majani kule na kusubiri tena, ufanye haraka, ukichelewa na kuacha.
Haya.
Oh salali! Mama akaanza kuumwa bila kujua chanzo ni nini haswa.
Mme wangu, mme wangu,
Na vipi mke wangu? Kuna shida mbona usiku hivyo?
mwenzio najisikia vibaya, naomba nisindikize nje. Tangu mchana tumbo linauma, nataka nikajisaidie.
Ka, kuna shida gani kwenye kijiji chetu? Nasikia mtoto wa jirani naye analalamika tumbo.
Fanya haraka basi, chukua tochi, mwenzio najisikia vibaya sana.
Tayari mke wangu, twende. Sio kwa hali hiyo, ila umeshaniharibia usingizi wangu.
Nipe tochi, wasimama hapa hapa, mi najisaidia karibu na mgomba pale.
Sawa, ila kuwa mwangalifu, mazingira sio salama sana.
Wewe tushazoea.
Ilhali wengine wanaumwa ila bado wanaendelea kujisaidia hata kwenye vyanzo vya maji.
Baada ya muda kupita, kijiji kilikumbwa na ugonjwa wa kipindupindu. Hali ilibadilika kijijini hapo. Ile mandhari nzuri iliyokuwepo ilipotea kabisa. Mahindi, maharagwe na mazao mbalimbali yalikauka kwa kukosa huduma, ikapelekea kukumbwa na njaa kwa wakazi wa kijiji cha Matata. Hali hii inahuzunisha sana. Ndipo mwenyekiti anaamua kuitisha mkutano wa kijiji kujaribu kunusuru kijiji chao pendwa cha Matata. Ndugu wanakijiji, huu ni mkutano wetu wa pili sasa tangu niwe mwenyekiti wa kijiji hiki, na kama mnakumbuka, moja kati ya ajenda za mkutano wa kwanza ilikuwa ni juu ya suala la matumizi ya vyoo, na tukakubaliana kwamba kila familia ijenge choo, lakini matokeo yake hakuna hata familia moja iliyoweza kutekeleza suala hilo. Na mbaya zaidi, mmeshindwa hata kuiga mfano kutoka kwangu. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Baba.
Na leo tunakutana kwa mara ya pili kujadili suala ambalo tusingelipuuzia awali, tusingeweza kukumbwa na madhara haya ya kuumwa matumbo. Na muda huu namkaribisha mtaalamu wetu wa mambo ya afya aweze kuzungumzia suala hili na kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi. Karibu mheshimiwa.
Ndugu wanakijiji, sina mengi ya kuongea, ila ningependa kuanza kwa kusema nyumba ni choo. Kijiji chetu kimekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaosababishwa na bakteria ambao kitaalamu wanaitwa Vibrio cholera na kuweza kusambazwa na nzi au kutumia vyakula au maji yenye vimelea vya ugonjwa huo. Kwa hiyo tunatakiwa kuacha kujisaidia ovyo katika vyanzo vya maji na sisitiza kutumia vyoo bora na kuvisafisha. Kwa kufuata hayo, hatutaweza kupata athari tena za ugonjwa huo. Asanteni na nawatakia utekelezaji mwema.